There is a man behind this thing. So let me take this opportunity kwa sababu najua baadaye tutakapokuwa tunamalizia you might not get a good chance to talk, but nikukaribishe uje utusalimie and then tuendelee kutoka hapo. Wewe najua umeitwa kama mtu wa karibu.
Hamjambo. Hamjambo tena. Okay. Basi nachukua nafasi hii kushukuru ni kwa sababu ya wote ambao wamepata kualikwa na kufika mahali hapa. Najua sio jambo la kawaida kualika watu na kufika, lakini ni kwa sababu ya mapenzi na upendo mlio nao juu ya director. Najua ndio maana wamepata nafasi ya kuja mahali hapa. Kwa hivyo nimesema kwamba Mungu awabariki sana, na pia kwa watoto wetu ningeombea kwamba mpate kuendelea, najua mambo haya kwamba mtafundishwa na mtapata kuyafahamu. Kwa walimu wetu, najua mmekuwa sababu sana kwa madam, ningesema asante sana, Mungu awabariki sana.
He said he's a man of few words na so this opportunity nataka nimpatie our able pastor. Pastor amekuwa pamoja nasi, atufungulie tu huu ukumbi, alafu kama kuna mtu ataongea nitapeana baadaye tutakapokuwa tumeendelea. So nataka nichukue nafasi hii nikaribishe pastor. Amekuwa pastor wetu kwa hii shule, tunamuitaga hapa in everything. Usiku ukiwa na attack, mtoto ana shida, we call him and he has been very supportive to us. Si ni kweli watoto? Yes. He has been very supportive to us and nataka nichukue nafasi hii pastor, nikukaribishe ujisikie ukiwa mahali pasawa, utuendeshe kulingana na vile Mungu atakusaidia, ndio tuanze hii occasion officially. So appreciate pastor.
Okay, good afternoon.
Good afternoon, sir.
How are you?
Fine, thank you, sir. And how are you?
I'm also very good. Wacha niseme nashukuru Mungu kwa sababu ya wote ambao wamealikwa na wakakubali mwaliko, hasa kwa kiongozi wetu wa eneo hili, masuala ya kielimu. We are grateful that you have found time to come. Najua schedule yako ni busy, but again you are very supportive on matters of education. Tumekutana maeneo mbalimbali kwa ajili ya masuala ya elimu. That one is very encouraging. Wazazi ambao ni friends of director mmealikwa, mmependelewa. That's good. And you have come. Pastor Munga, Baba Shekaina, God bless you. Sitakuwa na mambo mengi ya kuongea. I will just talk briefly in regard to what is happening here. Because one thing I've come to realize, in the Bible there is nothing you wish to find that pertains to everybody's life that you will miss. Praise God. Hautakosa chochote. Think of anything and go to the Bible and look at it. The Bible is like a manual to a human life. It's a manual. Ikiwa manual, anything you desire to get in it utaipata. So, and because this thing is hii ni maendeleo ya kielimu. But sisi tukisoma hizi vitu hazikuwepo. Hatujapiga drum set shuleni, hatujapiga hizi konga, hatujapiga hizi gita. But this one is moving towards the way of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. This one moving to the way of what? Of the Bible, because I want to read a scripture because it's going to be a very short session. Tutasoma neno and then kutakuwa na hizo few speech, and at the end of it we are going to pray and dedicate this subject to God. You know, here in Brighter Days, everything we have always started it with God. No matter how small it is, everything in Brighter Days, we always started with God. Even when we are building this building, hata kama ni mjengo mpya, huwa tunakuja kudedicate ikianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Because anything you start with God, it does not stop along the way by any resistance.
But anything you start with your own force, with your own diligence, with your own thinking. As the Bible says in the book of Proverbs chapter number 3 verse 5, that trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding or mind, but commit all your ways to God. Anything you commit to God, it will always find its expression to perfection. So I want to read the Bible from the book of Proverbs, chapter number 18 and verses 16. And then we'll talk like 5 minutes and then we are done, and we will pray and dedicate the subject of performing art. And I believe that it is going to be one of the most well-performed subjects in this school. In Jesus' name.
Amen.
The Bible says this, Proverbs chapter number 18, verse 16, a man's gift makes room for him and brings him before great men. Tell your neighbor, a man's gift
A man's gift
makes room for him
makes room for him
and brings him before great men.
and brings him before great men.
You see, when we are talking of performing arts here, I believe kuna wale watu will be talented to play this thing. Others watacheza guitar, others watacheza. These things are going to help us in moving and in making life easier, even for the government of Kenya. Because when you have a gift, apart from what you know in your mind, something that you can do with your hand that comes from a gift that you've received, a talent. Because what is a talent? A talent is something that you are given by God, but you improve it through knowledge and skills. Ona, unakuwa na talent, you can play a drum set, but again the institution established so that they can perfect what you do. You can play a guitar, maybe you have that desire to play a guitar, but again you don't know how to do it. So when you find somebody who can teach you how to do it, then it finds expression. And the Bible says, a man's gift will make room for him. Praise God.
Amen.
I may use a very simple and very present example of me and the church. Come here, Richard. Acha nimtumie huyo kijana. Niko na vijana ambao wako hapa, ni vijana wangu wa church. Hawa vijana they are instrumentalists. Huyu anachezaga drum set, anacheza solo guitar, anacheza vyombo vingi. Yule anacheza keyboard. Sasa huyu kijana wangu yuko church na ni msomi. By May atakuwa anaenda shule na anaenda kuperfect kucheza solo guitar na drum set, anaenda shule na iko expensive, anaenda kusoma. But at the moment yuko church na ana earn through playing that drum set. Yuko shuleni amesoma, lakini saa hii kabla aajiriwe na serikali, leo hii serikali inasema, watu wanasema hakuna ajira, huyu hapati pesa kwa sababu ameajiriwa mahali. Anapata pesa maana anajua kucheza hii, na kwa sababu anajua kucheza hii, ina make room for him somewhere before hiyo education ambayo inapeana white collar jobs imchukue impatie. So that's why the government, when it is introducing CBC, CBC is very expensive na watu wamelia sana, but I'm telling you itasaidia sana. Praise God. So enda Richi, mpigieni makofi mazuri. Unaona? Akona education, lakini above education akona gift ambayo hiyo gift ina make room for him. Kama sio gift yake, mimi pengine tusingekutana, because ni kijana mzuri anampenda Mungu na ametoka Mombasa, lakini I was connected to him maana nilikuwa na need ya mtu wa kucheza hii kanisani, na kwa sababu ako na hiyo knowledge, sasa nikakuwa connected kwake na akakuja. So today it has created a room for him, and because he want to go and advance the skills, sasa anarudi shuleni. Sasa hata kuja kusumbua serikali, akiona hakuna kazi, anaweza tumia hii talanta na ikampatia maisha. Meaning when you are standing here, also these things are brought here. Usiseme mimi nataka tu kukua tu darasani. No. Hii inakusaidia pia to grow your mind when you are coming to play this guitar here, ina relax your mind. Ukirudi kidarasani uko sober. So Biblia imetangulia kukuambia a gift will make a room for you, and again it will bring you before great men. Unaona eh?
Kuna musician today wanafanya music and it has connected them with great men. Kuna watu wanacheza music vyombo kama hizi, wanasimama presidents wakija kwenye certain location, they are called to perform and they earn money from that. Ni sawa sawa? So this one you should not see it kama ni kitu ya kuja kukuchokesha, ni kitu ya kuja kukusaidia kukuza akili zako na pia kutengeneza a bright future for you ahead. So ukikuja hapa, take it as a subject. A market has been introduced by a subject na ninaamini itakuwa inamakiwa. Si ni kweli? So it is also adding value to your own life. It is adding value. Inakusaidia wewe mwenyewe kujisongeza kimaisha, wewe mwenyewe kujikuza, wewe mwenyewe hata building yourself health wise pia inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So we want to dedicate it na kumwambia Mungu ya kwamba in as much it is a subject to us here in Brighter Days, tunapenda kuongozwa na Mungu katika kila jambo. It is something new in our school, and being new in our school, we want it to have life, to have longevity. Tusifike mahali tuchoke. Sasa ianze kukua ni mzigo sasa tena madam inamchosha because again iko na cost. Itahitaji sasa aanze kulipa walimu wa kufundisha. Na kwamba na sasa mwalimu wa hii anaweza kuwa sio mwalimu wa hii. Anaweza kuwa anajua kucheza hii, hajui kucheza gita. Anajua kucheza gita, hajui kucheza hizi. Anajua kucheza hizi, hajui kucheza shaker. Hajui. So unaona again ina involve expenses. So you wanafunzi lazima muichukulie kwa bidii, kwa maanani. Tunaelewana eh? And take it very seriously, take it very seriously. Kuna kijana mmoja alikujaga church kwetu as I finish, alikuwa anacheza drum. Kijana mzuri tu anacheza drum, lakini akakuwa hajafika standards. So tukamwambia nenda akafanye mazoezi, maybe again itakuja kutokea opportunity. Right now Richard anaenda shule, tumemcontact juzi. Sasa tukamwambia unaona sasa mlango unafunguka. Alitoka church kwetu last year akarudi Mombasa. Na amekuwa akifanya mazoezi na tumekuwa tukimwambia tutumie clips zako zile una perform. So and he has improved a lot. Now it is going to create room for him. Richard akienda shuleni, yeye anapata nafasi ya livelihood yake. Praise God. So these things are going to support us, support the government, support the parents. Kabla mzazi aanze kulia, wa mtoto wangu hana kazi, hana nini, hii kitu inaweza mpatia ajira, hii itampatia ajira, hii itampatia ajira. So take it as a part of your education. Sawa sawa. It is a part of what? Education, and it is going to improve your livelihoods. So we are here to dedicate them to pray and to pray for you also that God will open your minds towards receiving what is going to be taught to you. Hizi vitu mimi najua kucheza keyboard, ninaicheza, nimeicheza muda mrefu, lakini again pia inataka pia some commitments. Ili Mungu akusaidie kuielewa, inataka some commitment. Si ni kweli? Na itakusaidia. So with those few remarks, those few words from the word of God. Unajua wakati sasa nimeambiwa tutadedicate, we always want to give a backup from the word of God. Si ni kweli? Ndio ujue sasa hii kitu the government is taking us towards the direction of God. Biblia inaposema a man's gift will make room for him and bring him before great men, then it is telling us what the direction that the government is taking us through. It is not the bad direction, it's a divine direction. Na itatusaidia kesho yetu. Kuna vitu hatutang'ang'ana. Kama utasikia utacheza keyboard, utacheza nini, utafanya nini, perform it. Kama ni music, we want to nurture those talents ili mahali utakapofika wakati mmoja useme, mimi nataka kuwa mwimbaji, mwimbaji ambaye ako na skills, mwimbaji ambaye ako na character, mwimbaji ambaye ako na discipline, mwimbaji ambaye yuko focused towards making some impact in life. Ni kweli eh? So ninataka nimrudishie Madam Director kwa sababu ya hayo maneno machache nimeongea, alafu again I'll come back as we pray to dedicate that subject to God and also dedicate these instruments so that they can be useful to our school. God bless you so much.
So I appreciate Pastor.